Bado tupo kwenye eNewz na Big Stories na story nyingine inamhusu Niva Super Mario, mmoja wa washikaji ambao walikuwa wakionekana kuzungumza vibaya kuhusu Irene Uwoya. Amekutana na eNewz, amesema kwamba yale maneno ya kwamba eti oh, sijui Irene Uwoya asaidie wasanii wachanga, no, ilikuwa ni utani tu, na ameongeza kuwa moja ya vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vikiendelea mtaani ilikuwa ni issue tu za kawaida, so hakuna beef yoyote kati ya yeye na Irene Uwoya. Lakini pia ameongeza kwa kutania, huwezi kuishi bila hela ukiwa na Irene Uwoya, yani bila mchele huwezi kumiliki mtoto kama Irene Uwoya. So ilikuwa ni utani tu. Niva kwenye eNewz.
Liwa likikaa mbele lile jini linatisha mzee. Yoyote anaweza, linaweza kama wewe ni mwanamke anaweza kuchukulia mwanaume wako muda wote sasa. Yaani kama mwanaume mwenyewe akiwa hajielewi, Uwoya she's a beautiful, nzuri. Kwa mimi napenda kulitania tu, Uwoya ananipenda, ananitaka, anafanya just joking tu kwa sababu at least kumweka sawa kiakili. Mwenyewe jana akanipigia simu, bwana Niva hivi wewe bwana. Nisipomtaja Uwoya nimtaje nani? Na nisipomtania Uwoya nimtanie nani? Mbona yeye Uwoya nikifika pale last minute, wewe Taila, wewe chizi, wewe jomba, wewe si nini? Mpewe muni, chukua bia hapo, anambia sitaki, nataka ninunue kwa hela yangu, nataka na marafiki zangu fresh. Umeona kama sasa hivi niko African House hapo kwa sister yangu Nancy Supermodel, nikiendaga pale fresh story na wamba fresh. Kwa hiyo ni vitu vingine Watanzania wasichukulie ni kweli, sababu tunataniana sisi wenyewe, tunajua tunaishi vipi. Yaani mimi nishi kwamba eti Uwoya hana mpenzi, no. Hata mpenzi wake Uwoya alokuwa naye anajua kama Niva ni mtu ambaye sijaanza kumzungumzia Uwoya jana au juzi. Ni mtu ambaye namtania na napenda kumtania, na yeye ni mtu ambaye mimi ananitania, na tukikutanaga hivi ni mtu ambaye namfurahisha, anafurahi. Kwa hiyo ni interview yoyote ile nikiulizwa kuhusu kuhojiwa kuhusu nani nimtanie, mimi ni Uwoya tu. Uwoya ananipenda, ananipenda kwanza kuna naje mimi mwenyewe. Bonge moja la gentleman, bonge moja la handsome boy. Na yeye anapendaga wanaume weusi. Mimi ndo mwanaume wa kwanza Uwoya anayempenda maji ya kunde kunde yani. Mimi Uwoya ananipenda sana mpaka hajielewi yani.
Unataka kuniambia haya unayozungumza ni utani tu?
Utajua mwenyewe kwani ananitania sana, sema kweli. Basi chukulia hivyo tu.
Utani wenye ukweli.
Uwoya ananipenda, ananipenda sana. Yaani dream yake ndio hiyo. Yaani anaweza yani zikinitembelea labda kwa mfano nakuwa na T mbili hivi bilioni. Uwoya anabeba naeka ndani fresh tu, anaambia mama igiza unavyotaka, enda kaigiza Ulaya, Amerika, kokote kule.
Unadhani Uwoya wewe bila kuwa na hela huwezi kummiliki Uwoya?
Ile Vogi lazima ujipange mzee. Ile kama ni gari Vogi, wala sio kikolola kile. Kwa hiyo wewe mwenyewe mnunuaji ndio ujue kabisa naenda kununua gari hii inataka nini na nini. Yule Uwoya sawa sawa na Vogi baba. Kama hauna hela lipaki. Wenye kuwa na hela waendelee kuja kulinunua na kuliendesha.
Kauli zile za zinazosemekana kwamba pengine Uwoya alikuwa anaendelea na watu wenye hela pembeni akimwacha Dogo Janja, hizi kumbe ni zina ukweli hizi?
Sijui. Mimi hilo niwe muwazi. Nilishangaga kipindi fulani nilivyosikia Dogo Janja amemuoa Irene Uwoya, na nilikuja kwenu nikasema kwamba yale ni mambo ya kama sungula kambeba tembo au tembo kala nyanya. Si umenielewa? Au sisimizi kubeba kidumu cha mafuta taa. Yalotokea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba seti hivi, sishuhudii mengine hayo kiukweli hapana. Ile ni ndoa na iheshimu, alafu ni ndoa yenyewe ya Kiislamu. Kwa hiyo sijui yenyewe ilikuwaje kwaje, kwa sijui, I don't know. Ila kiukweli nasema ule ukweli, ukimpenda Uwoya
Lazima uwe na bugana.
lazima uwe na Buganda, labda Uwoya akupende yeye mwenyewe. Lakini tu umeshoboka shoboka tu from nowhere, prr, unamtaka Uwoya. Ana mahitaji mazuri ule mama kukuza uchumi wa taifa.